Roho Mtakatifu akashuka, na sio mara ya kwanza, akashuka Roho Mtakatifu mahali pale. Biblia inasema Wote Wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakazidi kutiwa nguvu mpya. Na nataka nikwambie nguvu hiyo itakubusti mahali fulani, itakuinua, itakupeleka mahali fulani, itakupa ujasiri, itakupa ushindi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, umezungukwa na vita vya namna mbalimbali, umezungukwa na vita vya namna mbalimbali, umezungukwa na mapambano ya namna mbalimbali, lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo kuna Roho Mtakatifu ambaye ninayemtegemea mimi sana. Huyo Roho Mtakatifu ukimtegemea ni mwaminifu kweli kweli. Hebu weka kifua mbele namna hii, sema namjua niliyemwamini. Fanya namna hii, jimamba fai, fanya namna hii, namjua niliyemwamini. Haleluya, haleluya, haleluya. Napenda sana ule wimbo, hata kama hawana hela Witness wanaimba, kuna wimbo wanajifanya namna hii na jimamba fai. Daudi alikuwa na vita na Sauli, na Biblia inasema siku zote Daudi alikuwa anakimbia kwa sababu Sauli alikuwa anamtafuta, na alikuwa anamtafuta ili amuue bila ya sababu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema Sauli akatuma wajumbe. Akatuma wajumbe. Kama ni kwa wanajeshi, mimi ninafikiri kwanza walianza kutuma wale koplo. Kuna wanajeshi wanaitwa koplo. Hivi koplo wanavaa vingapi mzee Isaya? Vimbili wanatumwa. Labda tuanze na rais koplo au tuanze na koplo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuanze na koplo. Akawatuma makoplo, nendeni mkamlete Daudi mahali hapa, mkamkamate, mumlete hapa. Wakaenda makoplo wana vimbili ili kwamba wakamkamate. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema Daudi alikuwa anampenda Mungu na alikuwa amejaa Roho Mtakatifu, alafu alikuwa ameungana na Sauli pamoja na wanafunzi wa Samueli, wakiwa pamoja na Samueli, wameungana na Samueli pamoja na manabii wakiwa wanatabiri. Maana zamani mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu, ishara ya kuonyesha ya kwamba huyu amejazwa Roho Mtakatifu ilikuwa ni kutabiri. Sisi wakati huu mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu ishara yake ni kufanyaje? Naam. Naam. Kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha mpya za mbinguni ndio ishara inayoonyesha ya kwamba huyu amejazwa na Roho Mtakatifu. Kama huneni kwa lugha, mpendwa, hata kama unatoka machozi unapoomba, bado hujajazwa Roho Mtakatifu. Tafuta ujazo wa Roho Mtakatifu, na kutafuta kwenyewe ni asubuhi ya leo mahali hapa utajazwa na Roho Mtakatifu. Niitikie amina. Wakiwa wanatabiri Samueli pamoja na Daudi, Biblia inasema wale makoplo wanakuja mahali pale ili wamkamate. Wanapofika mahali pale, Roho Mtakatifu muujiza aliyofanya, na wao walipokuwa wanaenda wakajikuta wanatabiri. Kama ni nyakati hizi wanakwenda wanajikuta nao wanaomba rikamama baba shororobo kakababa kikokorobo katarara rikombara bakataraba, na wao wakajiunga kwenye kundi, kwenye kusanyiko, na wao wanatabiri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu siku moja alituma sio Yesu, wale wanafunzi wale Wayahudi waliwatuma wale wanafunzi wao waende wakamkamate Yesu. Walipofika pale, walipomkuta anasema, wakarudi hawajamkamata. Wakauliza, mbona hamjamleta? Wakasema, hatujawahi kusikia mtu anayesema kama vile Yesu. Yaani hatujawahi kusikia mahubiri kama yale, hatujasikia mafundisho kama yale. Ndio maana hatukuwa na haja ya kumkamata Yesu. Unamkamataje mtu ana maneno mazuri ambayo yanatia moyo, yanafariji kwenye maisha yako? Unamkamataje mtu wa namna hii? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kule Sauli akangoja, na watu wakamwambia, wale makoplo uliowatuma na wao wameungana pamoja na Daudi, wanatabiri kule, wananena kwa lugha, wamejiunga pamoja na Daudi. Biblia inasema akawatuma watu wengine. Ni nani wale? Sergeant, eh? Bwana Yesu asifiwe. Akawatuma sergeant, akasema wale wanawazimu kweli wale makoplo. Akawatuma masajenti. Wana vingapi? Wana vitatu. Bwana Yesu asifiwe. Wana vitatu masajenti. Akawatuma, wamechafuka mabegani. Haleluya, haleluya. Akasema huyo Daudi huyo pamoja na wale wengine wale makoplo wana wazimu, ngoja twende sisi. Walipokwenda ili wakamkamate, wakawakamate, wanafika nao, wanafika mahali wanaanza kutabiri, rikorobabasaka dababababa kikoria karabako rikombarababa chiambita karaboka lukakabababa rababababa shorikabababa, hakuna Mungu aliye kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Masajenti wale wakaanza kutabiri nao. Biblia inasema Sauli akaambiwa, akawatuma wanaitwaje wale? Staff sergeant wale wakubwa kubwa kidogo wale. Meja. Bwana Yesu asifiwe. Akawatuma mameja. Akasema wewe nyinyi meja nendeni, maana makoplo wameshindwa, wale wa sergeant wameshindwa, lakini wewe meja, nyinyi nendeni, jipangeni kama 100. Haleluya. Alafu sasa unajua ile nani, wale wengine walikuwa ni humu kwenye, walikuwa ni humu. Sasa hivi inabadilika, inakuja huku juu. Ana nini? Ana nyota sasa. Bwana Yesu asifiwe. Wana nyota, wamechafuka, wana nyota. Wakipita hapa wanajua kwamba kweli hawa ni watu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda ili kwamba wamkamate Daudi. Wale mameja wamefika mahali pale, Biblia inasema na wao badala ya kumkamata wakaanza kutabiri. Rikamarabakashaboka likoria baba baba riko baba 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 riko baba baba. Nao wanaungana na masajenti, wanaungana na makoplo, wanaungana na Daudi, wanaungana na Sauli, wanaungana na Daudi, wanaungana na Samueli, wanaungana na wale manabii wote. Nakwambia liko likundi likubwa linatabiri, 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 linajazwa